Tarehe 20 Aprili 2023. Hali gani mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media popote ulipo, natumai mzima wa afya. Karibu ni kujuza yaliyojiri hii leo jiji kasoro bahari, ambapo Twaha Kiduku uso kwa uso na Iago Kiziria mkoani Morogoro. Bondia Twaha Kiduku na mpinzani wake Iago Kiziria wamekutana na waandishi wa habari mkoani Morogoro tayari kwa pambano la mfalme kwenye ufalme wake Aprili 22, 2023. Wakizungumza na waandishi wa habari hii leo mkoani humo, wamesema wapo tayari kuonesha burudani ya kipekee itakayoandika historia mpya, huku bondia Mtanzania Twaha Kasim Kiduku akiutetea mkanda wake wa UBO kwenye pambano la mfalme kwenye ufalme wake.
Mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi niko vizuri, afya yangu iko poa na management yangu ambayo kiongozwa na Ibrahim Nyange wakinisimamia vizuri. Mpaka sasa hivi tuna 90% kuelekea ulingoni, lakini ninachopenda kuahidi wa Tanzania, niko vizuri kiafya, niko fiti. Inshallah tunachomba tu wa Tanzania kiujumla waje kwa wingi siku ya tarehe 22, na ambao hawataweza kujaliwa basi walipe kingamuzi chao cha Azam kupata burudani. Na sana sana napenda kuwaomba tu Watanzania wanaombe dua zao na baraka zao. Mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Allah ushindi utabakia Tanzania. Najua nakutana na mtu na bondia mzuri, professional, mwenye akili, mwenye nguvu. Mungu kamjalia kila kitu anacho. Kwa hiyo na mimi pia naamini Mungu kuna kitu kanijalia, kwa hiyo mimi naamini nitafanya vizuri. Nitamsoma atavyoanza na mimi nitajua nicheze vipi. Yeah.
აფრიკაში ძალიან კარგად შეხვდნენ, კაი ხალხი არიან, კაი მასპინძლობა იციან. ჩვენ ჩამოვედით კაი მომზადებული მოსაგებად, რომ წევიღოთ მოგება საქართველოში. კაი მეთოკე მყავს და კაი ჩხუბს ვანახებთ. კაი ბრძოლა გვექნება 22-ში. დიდი მადლობა თქვენ ყველას. ოპონენტი ძალიან კაი ბიჭია, ძლიერი ბიჭია და კაი ბრძოლა გვექნება.
Kwa majina naitwa Bakari Atibu, mratibu kutoka Peak Time Media. Kama tulivyojionea mabondia wamefika salama. Iago Kiziria yuko hapa ametrain mbele ya waandishi, tumejionea. Kila kitu kiko tayari kwa maana ya maandalizi. Tunategemea ulingo tuufunge usiku wa leo. Kesho asubuhi saa 4 tunapima uzito pale pale Tanzanite. Mabondia wote wamefika hapa tayari, wachache ambao tunategemea wataingia usiku wa leo kutokea Dar es Salaam. Fight ya kesho Twaha Kiduku versus Kiziria ni ya mkanda wa UBO ambapo Twaha anatetea belt yake na tunategemea atakuwa na fight kali. Kuna fight za utangulizi ya kwa mfano Lauren Japhet ambaye ni bondia wa Tanzania ambaye ana train yuko Ghana kwa muda mrefu sasa, amerudi kwa ajili ya fight na Juma Choki, fight ambayo ni kali sana kwa wapenzi wa ngumi, wamekaa wakiisubiria, na wale ambao ndo wanajifunza kuangalia ngumi niwaambie, wakiona fight ya Juma Choki na Lauren Japhet basi watoe macho yao vizuri, kwa maana ni kitu amazing kinatokea. Lakini kuna fight ambayo mwaka jana ilifeli baina ya Saidi Mkola na Habibu Pengo, ni fight moja kali sana, watu wanaisubiria sana kwa sababu hao mabondia wanaongea sana, kwa hiyo zile tambo zao zinawafanya watu kutaka kuona kile kitakachotokea. Kwa hiyo na mabondia wengine wengi wa Morogoro, kuna Mchapeni, kuna akina Pascal Manyota, wote hao tunategemea kesho waje kuonyesha kile ambacho wanacho. Ni jukwaa hilo hilo kwa kumbukumbu tu, ni jukwaa hilo hilo ambalo Mandonga alicheza na Magambo Christopher, fight iliyompeleka mjini, ambaye alitamba akapigwa ndani ya mapema sana, na bado alipomaliza akaendelea kutamba vile vile. Kwa hiyo jukwaa hili la mfalme kwenye ufalme wake Morogoro kwenye ukumbi wa Tanzanite ni jukwaa ambalo lina historia ya namna yake. Kwa hiyo tunategemea kesho kuona mambo mazuri. Mabondia wote wana ari. Kama mliofika mapema mmejionea pia chumba kingine huko wakiwa wana train na wenyewe. Kiukweli mambo yako vizuri. Ari iko juu, watu ticket wananunua, na ninaendelea kuwakumbusha tena ukumbi wa Tanzanite uko limited, japokuwa tutakuwa tuna set nyingine ya nje ukiachilia ile ya ndani. Kwa hiyo kuhakikisha tu iwapo mtu ndani anajisikia uchovu kidogo aje nje ku refreshen up, mambo ni mazuri. Yaani kwa maana ya kwamba watakaonunua ticket mapema wanapata nafasi kama ni kikundi cha pamoja wanapata nafasi ya kujiorodhesha kwamba bana, sisi watu 20 tumenunua ticket za VIP na tungependa tukae hapa, kwa maana sisi tunapofanya setup kuanzia kesho asubuhi Tunawapanga kwa staili hiyo. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wadau mbalimbali wa Morogoro ambao aidha wako kwa makundi au makundi ya WhatsApp ama ni washikaji wa mtaani, washikaji wa gym, basi mna nafasi ya kununua ticket za pamoja hasa za VIP. Ndio tunategemea kutengeneza seti hiyo, lakini hata zile za VIPB kwa maana ya 30,000 kama wakijiorganize vizuri mapema, tuna nafasi ya kuwaweka katika mazingira ambayo aidha kama wanakuja specifically kwa bondia wao maalum ambayo wanamlenga, watapata nafasi ya kumpa hamasa, kwa maana bondia wao anajua nikigeuka upande huu kuna wanangu wa mtaani, nikigeuka upande huu kuna hivyo na vitu kama hivyo.
Mabondia wote wanaocheza pambano la mfalme kwenye ufalme wake watapima uzito siku ya kesho Jumamosi saa 4 kamili katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Naitwa Hamadi Kombo, endelea kufuatilia Jemedari TV na Peak Time Media.